Kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu huyu mama amesema, amenifuata akaniambia, mchungaji, mimi nina zawadi ya askofu. Toka Shilo imeanza tuko naye mchungaji huyu. Mama mchungaji, karibu njoo mbele hapo na zawadi hiyo ili tuikabidhi kwa askofu. Unaona, huu ndio upendo, hii ndio Shilo. Bwana asifiwe. Huyu anatoka kanisa la Dorcas.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 92 ni jambo jema kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo amenipa. Kuanzia ile Jumatatu nimekuwa pamoja na ninyi. Natambua uwepo wa Mungu kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto, lakini pia natambua uwepo wa Mungu kwa mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Natambua uwepo wa Mungu kwa wachungaji wote. Mungu awabariki sana. Ni kweli kabisa mimi ninatokea Dorcas Christian Ministry. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Ebenezer. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuja nilimwaga mchungaji na nilialikwa na baba yangu Meja Mali, yani baba yangu mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nikatii, lakini kwa sababu niliaga kanisa, leo nilishiriki ibada. Nikaenda nikaongea na mama yangu Janet Mwegi, basi akaniambia usiende mikono mitupu, ninaomba ufikishe zawadi. Amenipa zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni ya Bishop Rose Mgetta, lakini pia nina zawadi ya pili, sijui wa pili anaitwa nani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amenipa zawadi mbili, nafikiri zimeandikwa majina, moja ya Mwakitalu na moja ya Bishop Rose Mgetta. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi nzuri. Nisingependa labda zifunguliwe, lakini ningependa tu kumnong'oneza mama ili aweze kujua. Mungu akubariki sana mama. Naomba hii hapa. Mama, Mungu akubariki. Nimetumwa na Bishop Jenny nifikishe hii zawadi. Ina ujumbe kwenye kitabu cha Hagai 2:8. Anasema utukufu wa kanisa ili utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Huo ni unabii ambao amenipa niweze kuufikisha. Na kupitia unabii huo sitaweza kuuchakachua kwa sababu mwishoni pale anasema, asema Bwana wa majeshi. Maanake hakuna anayeweza kuupinga, lazima utimie. Haleluya. Haleluya. Nimepewa zawadi niweze kufikisha na Bishop Jenny Mwegi niweze kuifikisha kwako. Ni zawadi ambayo tayari ina ujumbe ndani yake. Kwa hiyo huo ujumbe amezungumza na mimi baada ya kunipa ujumbe, akasema utukufu wa kanisa ili utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Anasema asema Bwana wa majeshi. Maanake hakuna anaweza kupinga, lazima uweze kutimia kama ilivyoandikwa kwenye Hagai 2:8. Amina. Asante, amina. Mungu awabariki, asanteni sana.
Jamani, tumpigie makofi.